Dada, mambo?
Safi, mzima kabisa.
Mzima? Unaitwa nani?
Naitwa Filimina.
Unajisikiaje leo? Mpata ushindi leo?
Yaani sijui nikwambieje. Raha nilionayo yani leo sijui hata nalalaje. Yani hata sielewi. Yani natamani tu nikae mpaka asubuhi.
Hapa uwanjani.
Yaani ikiwezekana uwanjani kabisa, yani wanifungulie tu nibaki huko. Maana yani da, yani na raha kuliko.
Mechi ya pili hii mnafanikiwa kuishuhudia timu yenu katika mkoa wa Arusha na inafanikiwa kuwapa raha. Mechi mbili zote wanafanikiwa kupata ushindi. Nini ambacho kinawavutia zaidi?
Kwa kweli, yani kwa kweli timu nzima inatuvutia sana. Wachezaji wetu wako vizuri, mabeki wako vizuri, washambuliaji wako vizuri. Yaani kipa ndo nisiseme. Sasa tunawapa salamu Azam. Yaani tuni salamu tunapeleka kwa Azam kwamba watusubirie. Na wale wanaojiita wako wapi, wanasema kileleni. Wanasema wako kileleni. Tunatuma salamu kwa kileleni kwao, kwa wanachosema oh, tuko kileleni, tuko kileleni, waambie hivi si ni Yanga. Kule wanashuka na huyo mzungu wao wa Buza, huyo mzungu wao wa Buza huyo. Tuna yani na kwa hiyo sijui hata niongee, nashindwa hata kuongea, ni kwa run nayo.
Wenzenu wamecheza mechi ya kwanza magoli matatu bila kuruhusu. Nyie ya kwanza magoli mawili lakini mmeruhusu goli. Hamuoni kama na wenyewe wana moto wao?
Ah, hapana. Hapana, Simba bado sana. Bado sana, bado.
Kwa nini bado sana?
Yaani kwanza ukijaribu kuangalia ushambuliaji wao siuoni, mabeki yao si. Yaani mimi sioni kitu chochote kwao. Unaona eh? Yaani sioni kitu chochote. Yaani Simba sasa hivi kageuka anaitwa nyau. Umeona eh? Kwa hiyo sisi yani Yanga jamani, wananchi mpo? Tupo. Wananchi mpo? Utasema nini sasa? Utasema nini? Yani sisi tuna raha sana.
Unawaambiaje sasa mashabiki wenzako?
Mashabiki wenzangu ninawaambia tuendelee kuiombea timu yetu. Yaani Yanga oye! Unbeaten kwa mara nyingine.
Mnakwenda
Unbeaten kwa mara nyingine.
tena?
Tena.
Eh bana, nani amekufurahisha leo?
Wote.
Wote.
Yaani wote. Yaani kuna iya.
Wanakuambia wenzako uonyeshe kidogo unavyotetema.
Umeona? Hiyo.
Eh bana, shukrani.
Asante.
Sasa. Search hapo. Eh bana, aje?
Safi brother.
Kama kawa.
Amani.
Amani.
Amani ya kutosha.
Unaitwa nani?
Naitwa Innocent. Natokea Mererani.
Ndio.
Nimekuja kuangalia dabi leo nimtazame Mayele. Asema ile amenifurahisha jomba.
Ndio.
Si ndio kamanda wangu? Mani. Hiyo kwanza kutetema zikisanga ise jomba. Ase chozi.
Kwa nini ni Kisanga?
Babangu wa Mayele akabiki, akabiki jomba. Si ndio mani?
Mlete mzungu wewe,
Hiyo hapo. Tunamtaka mzungu tena.
Wanasema Inonga peke yake ndo anaweza kumkaba Mayele.
anajua huyo.
Maisha yataka itokee. Inonga hawezi mkaba Mayele kamwe. Haitaka itokee. Wakumkaba Mayele bado.
Kwa nini bado? Wakati mechi zilizopita alifanikiwa kumkaba kasoro ile ya ngao.
Hapana kamanda. Hapana kamanda. Inonga jana juzi amepigwa tobo.
Magoli mawili, goli mbili hizo, goli mbili TFF wakawa wakiangalia.
Mayele juzi alimpiga tobo. Goli mbili zote tobo zimetokea kwake. Si ndio jomba? Hamna, yani Yanga ndio yeye wenyewe sasa.
Kwa hiyo mnajisikiaje sasa alama tatu mechi ya pili?
Ni burudani kamanda.
Mwaka huu ni ubingwa, ubingwa
Ni burudani hiyo Yanga kamanda.
Mnawaambiaje wapinzani?
Wapinzani tunawaambia tunawakaribisha tena. Tunawataka kesho kutwa tena ligi.
walete mzungu.
Ndio tumeanza. Tunamtaka huyo mzungu.
Mzungu.
Tunamtaka huyo mzungu niwaoneshe.
Mlete mzungu.
Mzungu wa Simba?
Mzungu wa Simba huyo.
Kwa nini mnamtaka mzungu wa Simba?
Tunamtaka tumuoneshe Yanga ndio hii Yanga. Hizo Yanga bakuli, sio Yanga nanili. Ye ndio jomba.
Kwa mechi inayofuata mnakwenda kucheza dhidi ya Azam. Moto wao mmeuona.
Bado moto ni huu jomba. Moto ni huu kamanda. Moto ni huu.
Mnawaambiaje Azam?
Azam tunawaambia wajiandae. Waweke wajipake sabuni. Tunawanyoa.
Kabisa.
Yaani pale hamna, hatuzuiliki jomba. Hatuzuiliki pale, ni hivi tu.
Eh bana, shukrani.
Sasa jomba, imeisha hiyo.
Poa poa.